Maana kuna Azizi, kuna Pacome, kuna Chama. Sasa mashabiki wa Simba au Simba Sports wajiandae, kazi wanayo mwaka huu.
Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, ikiwa ni Mei 26 leo, karibu kwenye kijiwe cha Mwanaspoti. Tupo hapa kujadiliana mengi ya kimichezo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tutavijadili leo ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, kiungo huyu ambaye kutoka kule Zambia inatajwa kuwa yupo mbioni kumalizana na Yanga, taarifa zinaeleza hivyo. Mashabiki wa Simba hapa watazungumza ya kwao, lakini pia mashabiki wa Yanga watazungumza ya kwao kuhusiana na kiungo huyu ambaye amefanya makubwa ndani ya mpira huu wa Tanzania, kwa maana akiwa na klabu ya Simba michuano ya kimataifa na ligi ya ndani, lakini amefanya makubwa na timu ya taifa ya Zambia, miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwa kutokea kwenye kikosi cha Simba. Mashabiki wa Simba watamzungumzia kwa upande wao. Je, kuondoka kwake wanafikiri ni sahihi ama sio sahihi? Kama ni sahihi ni kwa sababu gani? Lakini pia wakipewa nafasi muda huu wa kuambiwa Chama abaki, watakubali abaki? Na mashabiki wa Yanga pia watamzungumzia Chama. Je, kwenye kikosi chao wakati inatajwa kwamba anaenda kujiunga na kikosi chao, je, anaenda kuongeza nini? Mimi ni Mustafa Mtupa, hii ni Mwananchi Digital, nipo hapa Mwananchi Lelini kwenye kijiwe cha kahawa nikijadiliana na wadau wa michezo kuzungumzia kuondoka kwa Clatous Chota Chama kwenye klabu ya Simba. Je, ni sahihi? Nianze mashabiki wa Simba. Shabiki wa Simba ambaye atapata maiki hapa. Shabiki wa Simba, namtafuta shabiki wa Simba. Mbona mnajiogopa?
Naitwa Maganga Juma Maganga. Mi nafikiri Chama ni mchezaji mzuri kama ulivyosema, na amefanya makubwa katika Simba pamoja na kikosi chake cha timu ya taifa. Lakini mpaka sasa tulipofikia, Chama inabidi apate changamoto mpya. Yaani atoke Simba akatafute changamoto mpya katika sehemu nyingine. Kwa maana hiyo inaweza ikawa Yanga, inaweza ikawa kilabu kingine chochote kile, lakini kimsingi pale ndani ya Simba kashamaliza. Hana jipya katika Simba. Na hili mwanzo nafikiri tushakulizungumza kwamba Chama ni mchezaji mkubwa na ni mzuri, lakini kwa alipofikia Simba amefikia kileleni. Na miaka yote mtu akishafikia kileleni anapokwenda sasa anashuka. Kwa maana hiyo akapate changamoto mpya sehemu nyingine, haijalishi iwe Yanga au wapi, lakini ndani ya Simba sisi tunasema inatosha. Asante.
Mechi kadhaa ambazo Chama amekuwa akikosekana tangu ajiunge na Simba na aoneshe ubora wake. Anapokosekana Simba huonekana kuwa ina struggle. Wewe unasema alichokifanya inatosha na akatafute changamoto mpya sehemu nyingine. Huoni kwamba Simba inaweza ikateteleka kuondoka kwa Chama?
Nafikiri nashukuru, lakini nafikiri tumepigwa goli 5 na Yanga, yeye akiwemo kama sikusahau. Kwa hiyo kufanya vibaya haijalishi yeye yupo au hayupo. Sisi tumefanya vibaya akiwepo, sio mara moja, na tumefanya vizuri akiwepo, sio mara moja. Kwa maana hiyo usajili bado tunaendelea kusajili, kuna watu tutawaleta watakava zile nafasi. Kwa maana hiyo yeye kuwepo Simba sio kwamba ndio kiashiria cha sisi Simba kufanya vizuri au kupotea. Tulishawahi kupotea na yeye akiwepo. Kwa hiyo hiyo wala sio hoja ya msingi. Yeye akatafute tu nani nafasi nyingine, akatafute changamoto nyingine, na sisi tutafute watu wengine. Tunataka tuijenge Simba zaidi, tunataka tufike mbali zaidi, sio hapa tunapoishia. Alafu yale maisha ya ufalme kwamba bingwa na ufalme wake, ile imefika mwisho. Kwa hiyo akatafute ufalme sehemu nyingine. Lakini pia kama atakwenda Yanga, atakwenda kuwavuruga. Yanga kikosi chao kipo vizuri, na yeye ataleta ufalme. Mimi mfalme. Watoto wadogo akimweka nje atagoma, atawavuruga Yanga. Wawe makini nao ndugu zetu.
Sasa kuna mchezaji unaamini Yanga kuna mchezaji ambaye anaweza akamweka benchi Clatous Chama, na kwa hivi karibuni tumeona sehemu mbalimbali wamekuwa wakionyesha kwamba bwana, hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Pacome, pale kuna Chama. Hao watu watatu wanaenda kutengeneza ule utatu pale wa viungo ambao watawalisha washambuliaji. Huoni kwamba inakwenda kutengeneza janga zaidi kwa Simba, kwa sababu huyo ndo mpinzani wao mkubwa na anakwenda kuimarika, mnampa bidhaa ambayo inakwenda kumfanya awe bora zaidi?
Ni kweli, ni kweli.
Chama kama ataingia kwenye kopi vizuri na wale wachezaji wa Yanga wanaweza wakafanya vizuri. Kuna mawili. Usajili ni kubeti. Kuna kufanikiwa na kuna kufeli. Sasa ni bora wawe wamefanikiwa, watafanya vizuri. Lakini wakifeli pia ndio inapokuja matatizo, kwa sababu atataka afanywe hesabu. Vijana wa moto, kuna vijana pale wa moto Yanga. Wa moto tunawajua. Sasa mzee atalukaluka, ataonekana mko apumzika kidogo, atagoma. Ndicho nachoogopa, ataleta mtafaruku ndani ya Yanga. Hiyo ndo hofu yangu. Lakini kuhusu yeye ubora wake ni yupo vizuri. Na akiingia wakitengeneza combination nzuri watafanya vizuri zaidi sana.
Huyu ni shabiki wa Simba, yeye anaamini kwamba Chama kuondoka ni sahihi na ikiwezekana ifanyike hivyo. Yeye hana shida kabisa, anaamini kuondoka kwake kutaleta ufalme mwingine ndani ya Simba, wachezaji wengine bora watakuja kwenye kikosi cha Simba. Namtafuta shabiki mwingine wa Simba anipe mtazamo wa kwake. Je, kuondoka kwa Chama ni sahihi ama sio sahihi?
Kwanza mimi naitwa Kasim Abdalla Rashidi au Bwana Hindi. Kwa kweli sikubaliani na mimi ni mshabiki wa Simba, lakini sikubaliani na mshabiki mwenzangu wa Simba. Kuondoka Chama ni tatizo, kwa sababu Chama bado anahitajika na Chama kiwango sio kwamba kimeshuka. Chama ni mchezaji mzuri na anahitajika awe ndani ya Simba, lakini sijui kuna nini ndani ya Simba. Labda tukichukua historia, hebu tuangalie huyu mfungaji bora alikuwa nani? Huyu mfungaji bora aliyopita mwaka jana alikuwa Saido. Ni kwa nini waliachwa Saido kama ni mfungaji bora? Wamebakizwa wachezaji ambao hawakuwa wafungaji bora. Alafu tuchukulie kuna Bareke alikuwa ni mfungaji anafukuzana na alikuwa na mfungaji bora ambaye alikuwa anafukuzana naye, lakini wamemwacha. Tunakuja kuna Fili alikuwa ni mfungaji bora, lakini wote wanafanyaje? Wanaachwa. Kuna tatizo gani? Na Chama ni miongoni mwa kulisha ili kupata ushindi ndani ya Simba, lakini Chama anastahili kuwepo ndani ya Simba. Chama ni mzuri, ila tatizo ni ndani ya Simba. Kuna nini kuacha wachezaji ambao wana umuhimu ndani ya Simba? Sasa hivi Chama tunasikia anataka kuondoka, bado hatujafahamu, lakini bado hatujajua mbadala wa Chama ni nani. Kwa hiyo hilo ni tatizo ndani ya Simba. Chama tunamhitaji. Watakao sema ndani washabiki wengine wa Simba kwamba Chama kafikia mwisho, sio kweli. Hata anakokwenda huko kuna ataenda kuzalisha material zaidi ambayo tulikuwa tunamhitaji Chama. Ndio hilo.
Wanasema Chama amekuwa akidengua dengua hivi na ufalme wake unamfanya ajione mkubwa sana. Hicho ndicho ambacho mashabiki wengi wa Simba pia wanakisema kwamba imefikia muda anajiona kwamba ni mkubwa kuliko Simba na nini, wamekuwa wakizungumza hivyo. Wewe uone kwamba kubakia kwake inaonyesha kwamba huenda sasa anathibitisha kile ambacho mashabiki wamekuwa wakilalamikia kwamba bwana anajiona yeye ndo mkubwa sana, yeye ni star sana, inabidi aondoke.
Hilo sio kweli kuzungumza kwamba anadengua. Kuna tatizo. Kama Chama angekuwa anaeleza yeye mwenyewe hayo alikuwa hanayo. Na Chama ninavyojua Chama bado anaipenda Simba, ila sisi tunashindikiza ku Chama asiipende Simba. Umenielewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo Chama anaipenda Simba, sisi ndio tunashindikiza Chama asiipende Simba, wala si kudengua. Kuna tatizo, haiwezekani na sio ukweli. Chama bado anaipenda Simba, na hata leo hapa usije ukashangaa upepo ukageuka Chama ukamsikia bado kabaki Simba, kwa sababu hata jawabu bado, hizi ni zana tu, jawabu bado. Umeona? Bado hata huyu bosi wetu bado anazungumza tena. Ukiangalia kuna klipu nyingi anaonekana bado ana mazungumzo na nani? Na Chama. Kwa hiyo hizi ni vuguvugu tu kwamba zinatueleza, lakini siku ya siku tutajua ukweli uko wapi.
Asante sana. Huyu ni shabiki wa pili wa Simba, mtazamo tofauti. Wa kwanza anafikiri ni sahihi Chama kuondoka, huyu wa pili yeye haamini kwamba ni sahihi Chama kuondoka. Namtafuta shabiki mwingine wa Simba nipate mtazamo wa tatu. Je, ni sahihi kuondoka? Bwana, nipo na shabiki mwingine wa Simba hapa. Mvua inanyesha lakini tupo hapa kukupa content. Habari yako?
Safi.
Jitambulishe na
Kwa majina naitwa Mwalimu Idi. Ninaongelea kuhusiana na swala la Chama.
ndio.
Swala la Chama kuondoka si shida.
Na wala ufalme si kana kwamba ufalme kautengeneza yeye kama yeye. Ufalme katengenezewa na viongozi. Na viongozi hao wao ndio bado wanakinzana naye Chama kutokana na kutaka hela nyingi ambazo kipindi cha nyuma alikuwa hana usumbufu wa namna hii. Lakini mimi nasema Chama kama Chama anaweza kaenda. Simba ni timu kubwa. Simba haitegemei kuwa na Chama ndio itaendelea. Alikuwepo pale mchezaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel Okwi. Alikuwa na ufalme mkubwa sana pale Simba Sports Club. Lakini alivyoondoka wamekuja wengine wakaonyesha ufalme wao mwingine. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama sio tatizo na wala si pengo kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wanakuja. Na tukae tu, kwa sababu tajiri kaamua kusema sasa ninabomoa kibubu na nataka nionyeshe makocha yangu na nataka nitengeneze Simba mpya. Kwa hiyo tutegemee Simba kama Simba inakuja kutengenezwa kivingine zaidi. Kwa hiyo hayo ni ambayo watu wanaongea tu, lakini hatuwezi kujua maongezi ya tajiri yatakuwa na namna gani, Chama ana mafikirio ya namna gani kutokana na haya ambayo yote yanapita pita hapa katikati. Hatuwezi jua. Inawezekana akashaamua na yeye kuondoka kwenda Yanga, hawezi kuzuiliwa na mtu, akatengeneza ufalme mwingine ndani ya klabu ya Yanga. Asante.
Asante sana. Huyu ni shabiki mwingine wa Simba, yeye anaamini kwamba ni sahihi Clatous Chama kuondoka kwenye klabu hiyo akatengeneza ufalme sehemu nyingine. Sasa nihamie kwa mashabiki wa Yanga, sehemu ambayo Chama anatajwa kuwa huenda akajiunga nayo katika dirisha hili la majira ya kiangazi. Shabiki wa Yanga ambaye anachangia kuhusiana na hili la Chama, je, unafikiri nini hasa ambacho kinakwenda kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga ikiwa Clatous Chama atatua pale?
Kwa majina naitwa Eli Samuel Mashimba, ni mshabiki na mpenzi wa Yanga Africa. Mimi kwa maoni yangu naona ujio wa Chama pale Yanga utakwenda kuongeza yale malengo ya klabu yetu. Kwa sababu kama tukiangalia kama kweli una malengo ya kuvuka kwenda nusu fainali, lazima uwe na wachezaji wa aina hiyo, wa kalba hiyo. Yanga tuna management nzuri ambayo ina future, ina malengo. Kwa wachezaji aina kama ya Chama na timu ina malengo ya kufika nusu fainali na kusogea kwenye michuano mikubwa kama ya klabu bingwa, Chama atakwenda kutufaa. Kwa sababu tukiwa na mfano hai, tukiangalia kwenye msimu uliopita tulifika robo fainali, tukacheza na Mamelodi. Tulikuwa na wachezaji wetu muhimu ambao tulikuwa tunawategemea walikuwa majeruhi. Ukiangalia Pacome alikuwa yupo, Aucho alikuwa yupo, ikatuletea athari. Tukatia mtu mmoja tu pale juu Aziz Ki, lakini shughuli yake kila mtu aliiona. Kila mtu aliiona mpaka juzi rais wa nani anakuja anakiri kwamba ile ilikuwa kamba. Kwa hiyo isingekuwa kanuni, sasa hivi nusu finali tungeiona. Ingewezekana hata finali tungefika. Kwa hiyo kwa timu kama Yanga tukiwa na ile management yetu ilivyokuwa na malengo na future, kwa mchezaji kama Chama anakwenda kutufaa na kwenda kutusogeza kwenye nchi ya ahadi. Hayo ndio maoni yangu kwa mujibu wa vision na mission ya klabu yetu Yanga Africa. Chama anakwenda kutupa kitu kwa mtazamo huo, ndugu mtangazaji.
Asante. Mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa kakaangu pale amezungumza vizuri, amesema yeye anafikiri kuondoka kwa Chama sio sahihi, lakini pia anaona kutakuwa kuna shida mahali kwenye timu yake, ndio maana mchezaji mkubwa kama Chama anaondoka, kwa sababu ni mchezaji tegemeo na angependa kuona akiwa anabaki. Kaka shabiki mwingine wa Simba anafikiri kuondoka kwa Clatous Chama, je, yeye haoni ni katika timu kutengenezwa upya ama kuna shida kweli kwenye kikosi cha Simba kwa mtazamo wake yeye kuondoka kwenye ila kuondoka kwa Chama kwenye timu ya Simba? Shabiki mwingine wa Simba nafikiri nimpe mic azungumze. Shabiki wa Simba, namtafuta shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba. Kaka amezungumza pale kwamba anafikiri kuondoka kwa Chama inawezekana kuna shida kwenye uongozi wa Simba, ndio maana inafanya Chama aondoke. Hajaweka specific ni shida gani. Hata shabiki mwingine wa Simba yeye anaamini kuondoka kwa Chama ni kweli kuna shida, ama yeye ana mtazamo tofauti juu ya Chama kuondoka, ama ni timu tu inatengenezwa upya.
Kuondoka kwa Chama si shida, kuondoka kwa Chama si shida, ila kama nilivyotangulia kuongea kwa awali, Kuondoka kwa Chama kwenda kutengeneza ufalme mwingine, aende akatengeneza ufalme mwingine. Lakini wamepita kina Mafisango, Emmanuel Okwi, hawa walitengeneza ufalme mkubwa sana. Walitengeneza ufalme mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatengeneza timu, na si kana kwamba Chama ni mkubwa kuliko Simba. Hapana, Simba ni kubwa kuliko Chama. Kwa maana kama ataondoka kwenda huko, yaende tu, lakini sisi tunachokiona cha msingi tutengeneze kwanza kwa mifumo yetu ambayo ilikuwa tayari imeshavuja. Sasa hivi tunatengeneza Simba. Tunatengeneza Simba. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi yatatokea. Makubwa zaidi yatatokea.
Asante, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anafikiri hakuna shida kwenye kikosi chao, bali ni timu tu inatengenezwa, ndio maana Clatous Chama ameondoka kwenye kikosi hicho, lakini anatajwa kwamba anaondoka kwenye kikosi hicho. Nimpe maiki shabiki mwingine wa Yanga azungumzie swala hili. Je, anafikiri ujio wa Chama unaenda kuongeza nini kwenye timu yao? Shabiki wa Yanga.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Ditram Ditri Kidanda. Ni mshabiki wa Young Africans. Kwa upande wa usajili wa Chama kama itafanikiwa, manake saizi ni misimu mitatu inapita inaongeleka kuhusu Chama, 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 Yanga anakuja, anakuja Yanga. Kwa hiyo kama itafanikiwa itakuwa verified. Kwa hiyo Jumamosi tutaangalia, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu Chama Yanga saizi inahitaji kuwa na professional players ambao wale players ambao watakuja wataisogeza timu kutoka nafasi fulani kwenda nafasi fulani. Sijakataa kusema kwamba Simba wanashindwa kumwendo Chama. Hapana. Simba wanaweza kumwendo Chama, lakini kwa kalia ya Chama alionayo saizi, Chama anapaswa kucheza kwenye kilabu kikubwa Afrika. Tunavyosema vilabu vikubwa Afrika, huwezi kuikosa Young African, da Young African. Vilabu vikubwa Afrika. Umeelewa? Saizi ukipiga simu kwa Mamelodi, ukimuuliza atakwambia yani katika mashindano ya klabu bingwa aliyopita hii iliyopita aliyochukua Al Ahly, anakwambia yani katika mechi ngumu hajaipata kuiona hiyo mechi ngumu, ni mechi ya home and away ya Young African. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mantikio, kwa yeye Chama kuja pale Yanga, inawezekana ndo kwamba yeye ndo anaanza kutoka kimpira zaidi. Yaani kwa miaka ya nyuma ya Chama alikuwa hajaonekana, lakini akija pale Yanga ndio kama ndo anaanza mpira upya. Soko la Chama litaanzia pale Yanga. Nakupa mwaka mmoja wa Chama pale Yanga. Kama atasaini mwaka mmoja pale Yanga, nakupa mwaka mmoja wa Chama pale Yanga, utaniambia ni vilabu gani na vilabu gani ambavyo vitakuwa vinamhitaji Yanga, vitavyokuwa vinamhitaji Chama kutoka pale Yanga. Na mimi namshauri Engineer Hersi, swala la kumpa Chama mwaka mmoja atakuwa na feli. Ni kama tutafeli kama kwa Aziz Ki. Chama anatakiwa apewe miaka miwili. Kwa sababu gani? Chama hata miaka miwili hatofikisha pale Yanga, hatomaliza miaka miwili, timu kubwa zitamhitaji. Umeelewa? Kupitia Chama, kupitia Aziz Ki, kupitia Pacome. Umeelewa? Sitaongea kuhusu Max kwa sababu sina wakana Max. Umeelewa? Naongea na hawa wachezaji watatu endapo kama akisajiliwa Aziz Ki. Naongea na Aziz Ki kwamba hawa wachezaji watatu tukiingia sokoni napata faida kubwa sana. Yaani yangu mimi ndio hilo, lakini kuja kwa Aziz Ki pale Yanga ni wajibu wake, kwa sababu Aziz Ki anatakiwa kuja kwa Chama pale Yanga ni wajibu wake, kwa sababu Chama ni professional player ambaye anahitajika acheze kwenye timu kubwa Afrika. Kwa hiyo atakuja ataongeza nguvu na namba atapata. Namba atapata. Hata kama ataanza sababu ndio, lakini namba atapata. Langu mimi ndio hilo.
Kwa kauli yako ni kwamba Chama amechelewa kuja mjini, si ndio? Kule alipokuwepo alikuwa anajichelewesha tu na mafanikio yake.
Walimficha.
Walimficha.
Yani yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua. Yaani wanasema kizuri cha jiuza, kibaya cha nini? Cha jitembeza. Umeelewa? Chama ni mchezaji mzuri sana. Hata mimi sipendi Simba, lakini Chama yani kuna ule moyo unakuna kwa pembeni. Huyu mchezaji mzuri. Yaani kama vile saizi Simba haipendi, washabiki wa Simba haipendi Yanga, lakini pembeni wenyewe Aziz Ki, yule mchezaji anajua yule, umeelewa? Pacome anajua. Kwa hiyo mambo haya yanakuwa yani kwa upande wa mchezaji, mchezaji hana timu. Yaani mchezaji hana timu. Umeelewa? Yeye anaenda kokote kule. Kocha atacheza. Umeelewa? Kwa hiyo langu mimi yani kwa upande wa Chama, Chama ndo anaanza mpira upya. Yaani saizi Chama ana miaka 21. Yaani ndo anaanza upya mpira upya. Yaani ndo anaanza mpira upya. Malengo ya mpira ndo anaanzia saizi kwa Chama.
Bwana akatoa ushauri kwa Engineer Hersi, Chama asaini miaka 2, lakini pia amemwambia Chama ndio kwanza anaanza mpira, kwa hiyo akiingia kwenye kikosi cha Yanga ajue kwamba ndo ameingia mjini. Labda shabiki mmoja wa mwisho wa Yanga azungumzie swala hili na kama likimkosa basi itakuwa ndio lala salama. Shabiki wa Yanga huyo hapa tumempata. Wajitambulishe, zungumza kidogo tu kuhusiana na hili la Chama. Unafikiri kuja kwa Chama Yanga ikiwa atafanikiwa kuja, je, kuna kwenda kuongeza nini? Jitambulishe alafu utupe maoni yako.
Naitwa Juma Maumba, natokea Tabata Mwananchi. Kuja kwa Chama pale Yanga panaonekana pana chachu kwamba pale utakuwa utatu, maana kuna Azizi, kuna Pacome, kuna Chama. Sasa mashabiki wa Simba au Simba Sports wajiandae, kazi wanayo mwaka huu. Yaani wajiandae, kazi wanayo.
Tano zinakuja tena.
Yaani sio tano, yani nane. Mimi yangu ndio hayo. Chama karibu sana Jangwani, tunakuhitaji mwanangu. Japo kwa anasema oh, sisi utamu wa Simba, ya Simba kachezea utamu wa Chama, lakini sasa kwa sasa hivi pale pana utatu. Chama ataonekana ndio mwamba. Karibu sana Chama mwanangu, karibu sana Jangwani.
Bwana, haya ndiyo ambayo yamezungumzwa na mashabiki wa Simba na Yanga katika kijiwe hichi cha kahawa hapa Mwananchi Tabata Lelini. Mimi ni Mustafa Mtupa, tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka kipindi hiki kinaruka kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Usikose.
Ciao.